E bana, mambo ni aje? Yes, kwanza kabisa nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa wafuatiliaji na wasikilizaji wengi wa video ambazo nimekuwa nikizitoa chini ya Mindsetting Initiative, hasa kwenye eneo la uwekezaji wa moja kwa moja, lakini pia kupitia mifuko ya pamoja, kuna UTT AMIS, lakini pia Inuka Money Market Fund. Yes, nimepokea feedback nyingi ambazo ni nzuri na zinatia moyo na kitu ambacho kinanifurahisha sana, feedback ambazo nazipata, wengine of course wananitumia message moja kwa moja, hawaweki message kwenye video, ila wananitumia message moja kwa moja kwamba wamesikiliza wakaelimika, sio kushawishika, wakaelimika na elimu ambayo inatolewa kwenye hizo video na wakafika point ya kufanya maamuzi ya kuanza kuwekeza. Hii ni kitu kimoja kizuri sana, yani ni kitu ambacho nafurahi kuona kwamba nimekuwa na uwezo wa kuimpact maisha ya mtu fulani katika uelekeo ambao unafaa. Ni kitu kimoja kizuri sana. Yes, lakini pia sichoki kutoa shukrani kwa wadau mbalimbali ambao pia wamekuwa wakichangia utoaji wa elimu hasa kutoka Orbit Securities, Mr. Ami pamoja na Fortius, lakini pia kutoka UTT AMIS. Yes, wamekuwa wamerespondi wakatoa taarifa na imesaidia kuweza kuelimisha Watanzania wengi, jambo zuri. Yeah, lakini zaidi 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 pia nitoe shukrani kwa ambao wametoa feedback kwenye uboreshaji wa vipindi ambavyo nimekuwa nikivitoa. Na leo hasa nitaka pia kujibu kwenye comment ambayo inahusiana hasa na mambo ya lugha. Yes, kuna wadau kadhaa ambao wamekuja na kunihimiza kwamba niache kuchanganya Kiingereza na Kiswahili. Yes, na cha kwanza niwashukuru sana kwa ajili ya hiyo feedback. Ni kitu kizuri sana pale ambapo mnapokuwa mnatamani niweze kufanya kwa ubora zaidi. Ili ujumbe uweze kwenda zaidi, kuwafikia walengwa wote, hata pale inapotokea kwamba kuna tofauti kati ya lugha. Natambua wako Watanzania ambao bado Kiingereza kwao ni ngumu, na not kitu kimoja. Ugumu wa kuelewa Kiingereza haimaanishi ujinga. Sio ujinga kutokuelewa Kiingereza, au sio? Ni Kiingereza ni lugha tu nyingine, ni kama Kichina ama Kihindi ama nini. Ni lugha tu nyingine. Kwa hiyo kuelewa kwako Kiingereza haimaanishi kwamba wewe uko nyuma. Hapana, si kweli. Yes, kwa hiyo nimekuwa nikitumia maneno ya Kiingereza wakati fulani na naamini baadhi ya watu wamekuwa hawaelewi. Kwa hiyo hii imepelekea baadhi ya watu wema, raia wema kutoa feedback na kusema kwamba niweze kukaa kwenye Kiswahili. Yes, kwa hiyo nimeshukuru sana kwa hilo, lakini pia naahidi kuweka juhudi kuweza kuona ninatumia Kiswahili kwa asilimia kubwa sana, au sio? Siwezi kuahidi kwamba kuanzia sasa hivi nitaanza kutoa video zenye Kiswahili kamili, Kiswahili sijui sanifu au Kiswahili fasaha kamili 100%. Hiyo kitu aisee siwezi kukuahidi kwa sababu hicho pia na chenyewe ni kipaji. Yuko jamaa mmoja sikumbuki jina lake, lakini anaongea Kiswahili fasaha. Yule jamaa Kiswahili chake unaweza ukasema sio Kiswahili, maana yake maneno anayoongea ni maneno mengine sijawahi kuyasikia kabisa. Sasa mimi sina hicho kipaji, sina hicho kipaji. Ya, tumekuwa katikati ya jamii ambayo Kiingereza kinachanganyika humo ndani, elimu zetu tunasoma kwa Kiingereza, taarifa nyingi sana zinapatikana kwa Kiingereza. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta unaanza kuongea Kiingereza unasema subconsciously bila hata wewe kunuia kuyatumia. Kwa hiyo ndo tumefika hiyo level. Ya, lakini ninachoweza nikasema ni kwamba kipaumbele changu ni kuweza kutoa elimu kwa Watanzania, au sio? Kuweza kutoa elimu kwa Watanzania, na ninajitahidi kuweza kufanya hivyo, na hata pale itakapofika kwamba lugha inatakiwa ichangie kufikisha elimu kwa ufasaha zaidi, basi nitajitahidi kuweza kuboresha pia hapo, au sio? Ya, zaidi ya hapo naomba uendelee kushare. Share na mimi unadhani kitu gani tuweze kuboresha ili kuhakikisha kwamba elimu inayotoka inawafikia walengwa na inawafikia kwa ukamilifu mkubwa zaidi, au sio? Yes, kwa hiyo tufanye hivyo. Kwa wale ambao unasikiliza hii video lakini hujajua bado Mindset Initiative, hujajua taarifa ambazo zinapatikana kwenye Mindset Initiative, nenda YouTube, tafuta Mind Setting Initiative, au sio? Tafuta Mind Setting Initiative, utaona kurasa pale. Kuna video nyingi sana sasa hivi, nadhani na video kama sio 800 basi ni kwenye 700 mpaka 800 hivi video ambazo zote nimetoa kwa lengo la kuelimisha hasa kijana wa Mtanzania, wa Kitanzania, au sio? Hasa kijana wa Kitanzania. Na of course wakati mwingine utakutana na video za Kiingereza. Video za Kiingereza ni zile ambazo Huku pia niko Finland, kwa wale ambaye hujui, na ndio maana unaona kuna snow snow nje kidogo, tumeanza kuingia kwenye kipindi cha baridi. Yes, kwa huku pia ninafanya hivyo hivyo, nimeanza pia na huku, kwa hiyo ninajaribu kuelimisha pia, na huku hawaongei Kiswahili, kwa hiyo natumia video za Kiingereza. Kwa wakati mwingine ili msikose kila kitu, kuna baadhi ya video ambazo nikiziupload huku naiweka pia kwenye Mindset Initiative, ingawa unakuta ni ya Kiingereza, lakini mara nyingi walengwa ni wale ambao wanaishi hapa hapa Ulaya, au sio, hapa, au hapa Finland. Yes, kwa hiyo utakutana na video za Kiingereza wakati mwingine, ila ukiona za Kiswahili basi ujue hizo ni za kwako, unatakiwa uzifuatilie. Yes. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujajua, nenda YouTube, tafuta ikurasa, angalia video pale, utakutana nazo nyingi sana. Video ziko nyingi, nimezungumza mambo ya ujasiriamali, namna ya kufanya biashara, nimezungumzia mambo ya uwekezaji. Kuna session ambazo zinaendelea ambazo nafanya na Orbit Securities kwenye mambo ya uwekezaji. Wanafanya uchambuzi wa almost kila wiki. Of course mara nyingine kuna dharura zinatokea kwa hatukutani kwa baadhi ya wiki, lakini ni kitu ambacho ni mwendelezo. Nimezungumzia UTT AMIS. Kwa hiyo yako mengi mzee, video 700, video 700. Yeah, kwa hiyo hiyo tunasema ni chuo cha mtaa. Ukisikia chuo cha mtaa ndio hicho chuo cha mtaa. Yeah, yes. Yeah, kwa in short iko hivyo. Naomba mimi nikushukuru na nikutakie siku njema, au sio? Tuonane baadaye.